Kutoka Bantu TV na mimi ni Nelvinka Princess. Habari hot mjini sasa hivi ni kuhusu Gardner G Habash na Judith Wambura maarufu kama Lady JD. Hawa bwana walikuwa wanandoa na baadaye kuachana mahakamani, na ndoa hiyo kumbuka ilikuwa ni ya kanisani. Na sababu ya ndoa hiyo kuvunjika ni baada ya kile kilichokuwa kinasemwa na watu wa karibu wa Lady JD kwamba Gardner alikuwa akimpiga sana Lady JD na alikuwa anamcheat sana, hivyo ndio sababu ya wawili hao kuachana. Ila baada ya miaka kupita, Lady JD akaingia kwenye mahusiano mapya na mwanamuziki Nigeria anayejulikana kama Spice, na waliweza kutoa wimbo wao pamoja, ila mapenzi yao hayakudumu sana na Lady JD akaacha kabisa kumposti Spice. Ila mwanzoni mwa mwaka huu tulianza kupata wasiwasi kwamba wawili hao wanaweza kuwa wamerudiana, na mara baada ya Gardner kuposti picha ya Lady JD kwenye Instagram page yake na kuandika TBT, Instagram page yake inayofahamika kama Captain Tanzania, watu wakaanza kudoubt kuna nini kati yao, cause huwezi kumposti mtu ambaye haupo naye kwenye mahusiano. Baada ya kelele nyingi, Lady JD akaamua kuzizima pale alipotoa majibu na kuambia watu watoe comment fupi fupi na mbona wanatoa povu, na kisha akaposti picha kumwisha happy birthday na kuandika happy birthday Ndetalamo Fikilini ya Bashi. Vilevile akatoa onyo, kuweni na adabu kwenye hii posti, mkileta nyenyenye au matusi to mtakuwa mmekula block. Vile vile tunaambiwa aliweza kuifanikisha kapo hii kurudiana ni marehemu Ephraim Kibonde. Yes, Mungu akubariki sana kaka na kupumzishe kwa amani. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe our YouTube channel kama Bantu TV. Ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele utakuwa mjanja na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Mimi ni Nelvinka Princess, unaweza ni follow Instagram na Facebook.